Sawa, 4:26. Hii ni Mamamia. Kama ndo kwanza unawasha redio yako usitoke, mambo mazuri bado yako hapa, manake sisi saa 4 kamili ndo kwanza tulikuwa tumeingia hapa na tuko hapa mpaka pale itakapogonga 6 kamili za mchana. Tunawapisha Kipenga Xtra na sisi tunaenda kuanza weekend yetu.
Mhm.
Lakini tunajua mwisho wa wiki ni muda wa watu kupumzika, kujumuika na marafiki, familia, ndugu, jamaa. Ndo ile mida ambayo au ndo zile siku ambazo watu wanazitumia kama walikuwa na mitoko na marafiki ama wenzi wao, wanatumia mara nyingi siku hizi kwa ajili ya kufanya mitoko. Sasa katika hii mitoko kuna ile mitoko ambayo mwanamke anatolewa na mtu ambaye inawezekana ndo mpenzi wameanza mahusiano, ama inawezekana ni mwanaume ambaye wana mwelekeo wa kuanzisha naye mahusiano.
Ndio.
Ule mtoko wa kwanza kabisa ambao ndo pengine unaweza ukatengeneza mazingira na mazungumzo mazuri mkaingia kwenye mahusiano.
Ukawa mke wa mtu.
Ile date ya kwanza kabisa. Sasa tunaambiwa kwamba eti ile kwa mara ya kwanza kabisa ukitoka, si vizuri kama mwanamke kula chakula chote mpaka ukamaliza sahani ile, inakuwa sio poa.
Ah, mbona Rita kucheka huku?
Sijui ikoje. Lakini ametuambia Rita na kisa yamemkuta.
Nacheka na Donald Mtani, nacheka kwanza na Donald Mtani.
Ehe.
Hivi jamani, hebu tuwe wa kweli, yani tuacheni kupretend.
Mm.
Wewe kwa mara ya kwanza, wewe utaigiza au utaigiza?
Ndio.
Yaani tuwe wawazi. Mimi nikiwa muwazi, nasema kusema ukweli wa Mungu.
Mm. Mm.
Mwenzangu kuigiza kama kote.
Wewe
Na tupe huo mchapo kabisa umalizie kabisa hapa.
kama ambavyo ulituambia sisi behind the scene.
Jumamosi hii hapa iliyopita hisi nilikuwa na harusi.
Ndio.
Sasa hii
Ile nyingine.
kwanza kwa nimeboreka niko home. Sasa kuna rafiki yangu akanicheck. Sio actually ananipenda, he loves me.
Mm. Okay.
Sema na mimi na sema ndio hivyo, yani bado sija
Unamchekecha, unataka na kuelewa wakubwa tushaelewa.
umeelewa kubwa, mshaelewa eh.
Naam, naam.
Kwa hiyo siku hiyo akanicheck, where are you Rita? Nikamwambia at home. Mimi kama siko kazini mara nyingi
Mhm.
Ni mzungu huyo rafiki yako.
nakuaga tu nyumbani. No.
Ni Mswahili tu, sipamezoea istizaiza kizungu.
Mswahili. Sasa unajua swaga na yeye mwenyewe ndio hivyo anamendea mendea.
Nilikuwa nakuletea istizai, endelea.
Na hapo wamekutana.
Kwa sababu hata wanaume wenyewe kwani hawaigizi? Wanaume wenyewe pia wanaigiza. Sasa kwanza atajifanya la kufungulia mlango kwa sababu mimi Jumamosi iliyopita nilifunguliwa mpaka mlango wa gari.
Ehe. Mlango wa gari. Don't tell you.
We.
Yeah. Wenyewe pia wana maigizo kibao.
Mhm.
Kwa hiyo kwani maigizo wanawake tu.
Ah, maigizo kwa sote.
Ngoma draw.
Ngoma draw. Siku atakuja amechomekea atajifanya sop sop nini smart kama Donald Mtani, kumbe nenda chumbani kwake kwenye geto lake.
Hamna kitu.
Ehe.
Socks zipo kitandani.
So smart
Bwana.
Chezea wewe.
kabisa. So smart kabisa.
Tena yule bitozi, yani yule bitozi Nyangema. Kabisa. Tena kabisa ndo atakuwa na mashauzi hatari.
Tupe mchapo.
Kwa hiyo basi akanifuata at home na nini, nikafunguliwa mlango pale.
Mhm.
Shogangu natamani ningepiga picha mngeniona.
Wow.
Aya, Miss World huyo hapa.
Kama ninakuona.
Mimi napenda kujiangusha.
Kama ninakuona.
Ikachukuliwa nakwambia nyumbani tukaenda somewhere.
Mhm.
Shogangu nikajishaua nikala mishikaki miwili.
Eh? Ulishiba?
Mishikaki nishibe wapi? Niliporudi nyumbani.
Mama.
Aya, atafuta wali wangu mimi na maharage.
Ngoja kwanza kama hujarudi nyumbani. Ngoja kwanza kama hujarudi nyumbani. Hiyo mishikaki ina ukubwa gani shoga yangu?
Kwani mikubwa? Sema kwa sababu hoteli tulioenda ni kubwa, si unajua ya hotelini inakuwa mikubwa.
Eh.
Ila mimi ninapopenda mishikaki sikutakiwa kula ile miwili.
Eh. Miwili.
Ilikuwa ni mikubwa mikubwa kama tunavyoendaga nani kwa wadau wetu hawa, ile mishikaki yao wa ukubwa wake kama ule.
Mama. Si ndio nilikuwa nataka nikuulize ukubwa kama ule. Ah, mwenzangu mimi ile miwili hainitoshi.
Kwani mimi mwenyewe inanitosha. Kwa hiyo linani, kwa sababu unajua ile lipini la nani linapokuwa mrefu. Kwa sababu hoteli tulienda ilikuwa ya juu shoga yangu.
Ndio. Ehe.
Kwa hiyo mshikaki ya kueleweka. Kwa hapa nikaona nikasema hapa nikiagiza mitatu anaweza akanishangaa.
Usho ukajidhulumu.
Nikasema kaagiza miwili, nikaagiza na glasi ya juice.
Mm.
Tukakakaa baadaye pia akaniambia unataka kuongeza? Nikamwambia matunda.
Wewe huyo sasa.
Ehe.
Mie huyo unataka kuongeza?
Mm.
Nikasema matunda. Kwa hiyo nikaleta kwa sababu tulitetea story muda uliendaenda sana.
Ndio. Mm.
Ya. Baada hapo akanirudisha nyumbani, lakini nilipofika nyumbani, ai nikasema wali wangu na maharage uko wapi?
Tumbo watu wanapigana huko.
Mimi napenda maharage yale mekundu yale.
Ah.
Afu suruali siku hizi nakula wale wa brown.
Ndio.
Kwa hiyo afu mtamu mwenyewe wale wa brown.
Mm.
Nakwambia sasa wale wa brown nikawa nimeupika vizuri sana na harage lile jekundu, kalitia nazi mbili.
Umelitia nazi. Eh?
Hatari, nikapiga kaza Mola niepukane.
Leo.
Kizi chakula kwa sababu tulikaa sana.
Eh.
Dedication ni Rabi nilinde.
Kwa hiyo matunda, mishikaki, mmeng'enyo ulifanyikia pale pale vikaisha.
Digestion ilimalizikia pale pale.
Yani
Pale pale. Sasa tulikaa kwa muda mrefu.
Mama.
Nikarudi nyumbani sasa naekea saa 6 kasoro usiku. Kwa hiyo mnaweza mkaona jinsi gani tulikaa.
aha. Hey.
Nikiambiwa ongeza sema, no, no, it's enough.
Thank you.
Na Kiingereza kingi.
Kama chote.
Kumbe
Shabash. We.
Njaa yazidi kukuuma.
We. Kwa hiyo jamani, mimi nikiwa muwazi ukweli wa asilimia wengi ya wanawake hata na wanaume wenyewe kupretend kuna kuwepo mwenzangu.
Wana hiyo tabia.
Alafu kwa nini sasa ule sana pale? Yaani kwa nini ule sana? Yaani utafute nini yani?
Na kwa nini usile sana yani?
Au sili sana ajue kidogo kwamba yes ana nani ana, kwa sababu kwa sisi kwa tabia za Kiafrika ukila sana unaonekana wewe mmelo. Yaani bado definition ya kula kama unavyokula haijaeleweka vizuri. Unaonekana wewe mroho, utaonekana wewe mmelo, umeelewa eh? Sasa Hivyo hivyo utaonekana wewe mimi ningekula mishikaki minne pale
Mmero na mroho ndio huyo huyo.
mmeo na mlo.
nani yani utaonekana huyu anakula, yani anaweza akakushangaa. Kwa hiyo kwa mimi mwenzangu, mwanamke mwenzangu
Yani mimi kama ambavyo yani mimi namvomshangaa Rita hapa.
Ehe.
Yani kiukweli mimi hapa, mimi unaniona misomo yako hivi.
Ehe. Tupe mchango. Somo mwenye mwili wake.
Unaniona mimi hivi nilivyo. Mimi yani kwanza kwenye swala la kula. Na kama sikio najisikia kula ugali tena ugali nitakula na mikono wala sitakula na kijiko, nitakata tonge kabisa nitakula. Bwana. Yani kwenye swala la kula eti swala eti kwamba nile eti sijui mimi swala, kama utaniona mroizi up to you, mimi wala sijali.
Haujali.
Mimi mara ya kwanza nimetolewa, mara ya kwanza tena hapo mahala tulifika. Mimi napenda ndizi. Niliagiza ndizi mbili na kuku. Yule kuku alikuja nusu kuku. My friend nilikula tena nikaomba pilipili ili ipate kumaliza uzuri.
Kumbe vindizi viwili tu Yusta. Mimi nilijua anatuambiani ulifanya istizaa.
Ndizi mbili na kuku nusu, nilikula yule kuku nusu. Piu! Nilifiere tena nikamwambia naomba pilipili.
Ukammaliza.
Maana kila pilipili unajua kwa kadri ninavyokula pilipili ndio inazidi kunipa appetite.
Ndio.
Kwa kadri ninavyozidi kula mama ndo yani ile pilipili ninavyozidi kuchovya pale ndo ninavyozidi kumaliza. Na wala sijaacha nyama eti kwetu kwenye vimifupa tu ile mifupa nilingwengwesa yani. Ile kwa hiyo nikaacha ile mifupa ni
Ukaomba, haukuomba na kijiti cha kuchokonolea meno.
nilipomaliza kula ile niliomba
Nadhani kungwengwesa inaleta maana ya jinsi kuku alivyoliwa.
jinsi ambavyo kuku alivyoliwa.
Umeona?
Kwa hiyo mimi yani swala la mimi eti nimetoka sehemu eti mambo ya kupretend sijui wetu utaniona mero.
Ukapretend.
Hapana, kwa kweli kwenye swala la kula hapo mimi hiyo tabia sina. Na nikiacha kwa mfano kitu kama ni nyama. Na kwanza mimi nikitoka usagizi mauabwa maugali ugali hapana. Kama ni nyama nimekula afu imebaki, nitamuita yule mhudumu.
Please take away.
Naambia mhudumu, naomba unifungie.
Hutaki mchezo.
Sitakagi masihara kwa sababu sitaki swala nifike nyumbani anikute kama ya Rita. Maana nitaanza kukumbuka zile nyama na uende kaa kwangu nimepika ubwa maharage kama hayo ya Rita. Mimi kiukweli huwa nafunga. Na hata kama kuna mtu anasikiliza, tulishai kutoka outing, atakuwa ni shahidi
Anajua.
Anajua, anasema ni shahidi.
kabisa kwenye hilo.
Hata na mimi.
Lakini bora umesema ukweli hilo la mtu kusikiliza. Inawezekana kweli kuna mtu anasikiliza alafu katuletea istizai hapo katudanganya, akasema
Ndio.
Yani anaweza akasema
huyu dada mbona mimi alinifanyia mambo tofauti.
yani mimi nakula my friend na
Lipi ukweli?
Kwa sababu
kikibaki yani nyama. Eti uniambie sijui haina shida nitakuongeza, naambia hapana, hata huyu pia hii ni pesa. Hii ni pesa. Yani nikiacha wale swatana kula jikoni. Mimi baadaye mimi njaa itaniuma nitakula.
Ndio.
Kwa hiyo nifungie na wewe mwingine niagizie, haina shida. Nitaenda kula vyote nyumbani.
Sasa mimi nasemaje?
Kwa
Mimi yangu siiti kwamba nina pretend, ila kuna vitu ambavyo ninavifanya nikiwa peke yangu, nikitolewa date na mtu sivifanyi.
Huvifanyi kama kwenye
Tatubaki kwenye kula.
Kuna aina ya vyakula ndio hiyo kwenye kula.
kula.
Mfano unaweza ukapenda kula mifupa. Umenikumbusha kipindi tuko shule sekondari.
Ndio.
Sisi mida ya lunch sijui nini tulikuwa tunaenda kula dining.
Ndio.
Sasa tulikuwa na option mbili, unaweza ukachagua kwenda kula dining ama unaweza ukachukua chakula chako mkaenda kula bwenini. Sasa kama ni dina au ilikuwa ni lunch kipindi cha shule tunasoma, inategemea siku ya nyama. Wasichana wengi walikuwa wanapenda kuchukua kwenye vikontena wanaenda kulia
Bwenini.
Bwenini.
bwenini kwa sababu inakupa uhuru wa kula. Na mara nyingi wasichana tulikuwa tukienda kuchukua tunapenda kuagiza fupa kwa sababu yale mafupa ndo yalikuwa na nyama nyingi, tofauti na vile vinyama ambavyo vimekatwa katwa vimebaki vipande vidogo.
Yana nyama nyingi ni kweli. Vimekatwa, yes. Fupa unajua linaficha ficha.
Sasa raha ya kula fupa, kwanza inabidi uvue nguo.
Ulingwengwese kabisa.
Yaani
Ufanyaje? Subiri
Uvue
usivae nguo
kwanza.
nguo.
imekubana. Yaani umevaa kinguo kimekubana unakaa unakula mfupa, utafaidi vipi?
Haifai.
Kwa hiyo unavua nguo.
Kwa tukifika kwanza pale dormitory unavua nguo, unavaa kanga, kanga moko, alafu unakaa pale katikati ya chumba chini,
Sawa sawa. Ndio. Chini.
Hatari.
unaweka kontena lako hapa katikati ya
Katikati.
Ndiyo katikati.
miguu.
Nakuelewa.
Kifuatacho. Nadhani mnanielewa.
Kabisa.
Wewe ulishika na mkono mmoja hilo.
Miwili, bonge la fupa.
Ulishika na mkono mmoja. Hivi unakumbuka siku zile Mariam Kitosi kile kibao alivyoshindwa kukinini nilivyomsaidia kukata.
Ndio.
Sasa vile istizaa mikono miwili ndio unaposhikilia fupa.
Alafu siku hizi pia tumetoka na watu wengine.
Sasa Ningekuwa na date mngeniambia kwa sababu na date. Hapana. Kuna mazingira, kuna vitu huwezi kufanya. Unaweza ukamfanya hivi, yule kuku michuzi kakurukia.
Akakurukia michuzi.
Ukamwagia na aliyekutoa date.
Au unaweza ukafanya hivi, ule mkono ukafyatuka ukampiga ngumi ya mdomo. Sasa jamani, hiyo ni date maajabu.
Ila jamani.
Mwenzangu inakupa maajabu.
Kwa sasa kwa nini tulikuwa hatuagizi mifupa pale dining tukala? Huwezi kula mfupa kwa raha au kama vile ambavyo unatakiwa kuula ukiwa mbele za watu.
Ni kweli. Na kabisa. Kwenye hilo nakuelewa. Kwenye hilo kweli.
Haipendezi na haileti
Ndio, ndio,
Kwenye hilo kweli.
picha nzuri. Kwa ndo hicho ninachokwambia, na mimi date yangu ya kwanza kuna vitu ambavyo huwa navifanya, nakula jinsi ambavyo nakula, au kuna vitu ambavyo napenda kuvila huwa sivili pale.
ndio.
Na mwisho tukishamaliza kusoma comments na kuzungumza, kabla hatujamaliza kuongeza bando, mimi nitakupa vitu vitano tu muhimu vya kufanya na kutofanya unapokwenda
Ni kweli.
Hiyo kwenye
Ukitolewa
date kwa mara ya kwanza.
siku yako ile.
sawa sawa.
Tutakuwa tumemaliza vizuri. Mnaniruhusu niseme nani sasa ya Donald Mtani?
Rockstar.
Tunaomba usome.
Jamani, handsome boy wa EATV saa 1. Donald Mtani aka mume wa mtu.
Mbona mume wa mtu? Mbona tunapeana mikwara?
Asinaeleweka hata pete ya ndoa anavaaga, ndo nachompendea. Mwenye hata ajibani bani.
Okay.
Kuna wanaume wengine wameoa lakini pete za ndoa hawavai. Jimmy Kindoki yupo.
Wewe unadhani ndo hawachiti? Kwani unadhani kuvaa pete ya ndoa ndo hawachiti?
Lakini hata kama ana cheat lakini kidogo angalau anavaa na pete ya ndoa. Kwa hiyo ukiingia pale unajua bwana kaoa. Umeelewa? Kwa hiyo ukiingia wewe ingia, lakini bwana kaoa.
Na anapokufuata.
Yeye anasemaje?
Twende kazi.
Mwanaume mwenye nia ya kweli ambaye huwa mara zote anataka kuzijua tabia na hulka za mpenzi wake mtarajiwa, mke mtarajiwa.
Naam.
Kitu ambacho ni kibaya zaidi wa dada wengi, mitoko mingi ya kwanza huwa wanafeki uhalisia wao, bila kusahau kuwa tabia ni kama ngozi ya mwili, huwezi kuibadili. Ukiificha huwa huli sana, unakula kidogo au baadaye ukabadilika, unaacha maswali kwa huyo mpenzi wako.
Sawa.
Ila mitoko ya kuita na ya kuitwa na mwenzi wako, mtu anataka kukufahamu zaidi. Umeelewa eh? Ni ushauri tu, bora ukaonyesha uhalisia wako kama Yusta Msowoya hapa. Katika njia itakayopendeza au kumpendeza huyo mwanamme, kwa sababu mwanamme aliyempenda mtu wake huwa hazingatii vitu kama hivyo.
Sawa sawa.
Bati atasema nampenda mke wangu, huwa anapenda kula sana chakula fulani, sasa mpaka niwe mke. Haya, anamaliza kusema wanaoficha uhalisia wao wengi wamepata mikwamo sana.
Ndio mtarajiwa. Ndio akina Rita au?
Sasa siku za kwanza tumia mtoko wa kwanza kuzungumza na kuonyesha mwenzi wako nini unakipenda sana.
Jichunguzeni. Naam.
Kama ni kula, kula sana tu.
Kabisa kama
Sasa huyu ni Donald Mtani.
We
mimi namuunga mkono kabisa.
Anasema kama kula kula sana tu.
Donald wewe. Tuache.
Mimi Donald namuunga mkono.
Mimi to me, yes, kila mtu na mtazamo wake katika hili.
Wewe huwezi, wewe si ulishasema.
Kwangu mimi siwezi. Yani mimi nitakula,
Wewe huwezi.
Mi pia.
yani nitakula kidogo
Yani mimi nakula
Kula sana
juice.
namaliza.
hiyo vipi mwenzako?
Juice sina kawaida ya kubakiza kwenye glasi, lakini nitabakiza kidogo kalea fulani hivi kakuonyesha kwamba tena jana mfano mzuri pia
Sio unakula kwa kiwango chako. Unabakiza. Sibakizi. Tena navuta ile glasi mpaka ile.
Yusta.
jana,
Ndio.
Yusta, ndo wale akila nyama.
jana kwa mfano, ngoja nikwambie Yusta.
Hiyo sifanyi. Maana uchafu mwenyewe na cha chef.
Ngoja niwatole, jana haikuwa dating, lakini nilikuwa nakutana na mteja wetu ambaye tunamtarajia atakuja hapa kwa mara ya kwanza.
Inshallah.
Na anapenda sana Mamamia.
Ukabakiza. Ukabakiza.
Bahati alikawia kidogo akanikuta mimi nimeshakula ice cream. Na nina kawaida mimi ya kujilipia mwenyewe. Kwa hiyo hata mimi wakati mwingine kwenye dating huwa na share bill. Bill ikija na share. Kabisa nikijua kwamba huyu ni mtarajiwa wangu, yani I just share, nitamuomba kushare hata kwa kidogo tu. Nina hiyo tabia pia ninaifanya.
Vizuri.
Kwa hiyo jana mteja wetu yule mimi alikuta nimeshakula ice cream yangu. Kwa hiyo alivyokuja wakati tunafanya mazungumzo akanywa juisi lakini akabakiza kidogo.
Huyo mteja.
Nikapenda.
Oh, umependa kubakiza?
Nilipenda kwa sababu kwa mara ya kwanza unakula yote unafuta vyote piu.
Sasa nambakizia nani? Yaani nambakizia nani?
Kuna message hapa.
Basi niombe glasi ndogo kama siwezi kumaliza hiyo kubwa.
Kuna message kutoka kwa Aptadi Saidi.
Anasemaje baba Somo?
Anasemaje?
Anasema Baba Somo, anasema Mariam mwambie Rita kama shemeji kampenda yeye si ulaji, tuishi maisha yetu tujenge ili ila anasema ila kupretend ipo siku utanusa ardhi. Anasema ilimponza rafiki yangu mmoja, alitolewa outing na mshefa wake, kaagiza chips zege na kuku, kaacha kujifanya kashiba, aka baba Somo mwenzangu sikuvunga mbele ya chicken tena, kufika nyumbani kavikumbuka, nilimpa maneno yake.
Ni kweli mwenzangu. Habari ndio. Safi. Na hapo.
Tukupe mchapo.
Basi watu bado washaliongeza. Na mimi naomba nianze kupitia maoni yao moja baada ya Kingine.
Mwingine.
Lete mambo.
Anasema pamoja Mamamia, mnatisha sana hadi tamati. Huyu anaitwa Daudi Chipsi kutoka Pasua Mwisho. Haya, asante sana. Anasema ila jamani mnanifurahisha kweli. Eti hapo sijaelewa. Anasema jamani, mimi niko kimahusiano na mtu wangu miaka 3 sasa. Hajawahi hata kuniambia hata habari za mtoko. Anasema za mtoko. Saa mi siku roho, anasema saa mi siku Roho Mtakatifu akimshukia akanitoa hauti, sitavunga kwenye kula, kwa kweli nitakula haswa.
Atakomeshea.
Maana anasema yaani miaka 3 hajawahi hata kumtoa.
Hao si wameshazoeana.
Anasema
Wewe mkizoeana ajilie tu mwenzangu.
kama mjazoeana mnajili. Anasema mimi huwa sina tabia ya kupretend na kula haswa. Kozi anatakiwa ajue kuwa napenda kula ili akinipenda apende na tumbo langu, na kama nikiagiza
Full kujibweda.
Haya, kila laheri.
kikibakia na fungasha, yani take away.
Bagia.
Anaitwa Miriam kutoka pande za Arusha.
Haya, mdogo wake Yusta huyo.
Ehe. Haya, huyu anasema dada zangu hapo studio aisee,
Kama si dada yake.
Mwenzangu.
mmetisha. Anasema ni wenu Mandela Muro yuko Singida, anasema mtaani kwake hapa Kimpungua. Anasema anaona bora, anasema naona bora anizuge tu kwa siku ya kwanza, maana siku ya kwanza simzingatii mtu, ila mazoea yakazidi, ukaja ukanitia aibu, we mbona utakuwa wa kukaa
Umeona eh?
Mwenzangu.
nyumbani, atasikia redioni kuhusu kutoka.
Mara tumbo lile tumbo letu lile.
Na hivyo dada zangu, sina maneno mengi, nawapenda sana.
We.
Haya, huyu anasema Mamamia jamani, mimi katika kitu kufeki maisha siwezi.
Yeah, asante, we love you too.
Mimi sijawahi kutolewa dina, nipo single, ila kama nikimpata na akapenda kunitoa kiukweli nitakula tena sana.
Kama nikimpata.
Napenda kula mpaka nishibe, maana nikiigiza nikirudi home nitajutia. Glory Shayo huyu kutoka Mbezi Beach Africana.
Si unaenda kupika tena Glory, wewe mtoto wake ukirudi kwenu utapika.
Kupika hiyo vipi bibi, ulale mtu miguu unyanyue juu.
Kwa ule pale pale wewe ulagi.
Aha, ndio umeitwa kula ukale.
Hey.
Kwani umeitwa mkate zamani?
Pretend siku moja moja mwenzangu. Unafakamia mpaka mtu anakula.
Wenzangu, nyie ndio wale mnaoshindwa kupumua mbele za wapenzi wenu.
Sasa hilo swala lingine.
Ndio nyie.
Hapo mshakuwa wapenzi.
Mimi tatizo ni zile siku za kwanza zile tunazungumza.
Hakuna cha siku za kwanza bibi, kwani tumbo tofauti?
Unajishaua kidogo, habari ndio hiyo.
Anaitwa Mr. Wilson Muro aka Bwashe wa Mkambarani Morogoro, anasema kula kidogo na wakati huo unao mwili kama bouncer ni danganya toto. Labda kama una mwili kama wa Miss kidogo nitakuelewa. Sasa wewe unakuta na una kitumbo hicho kimeng'ania, ndio ile unakula pumzi zinakubana.
Unaemea juu. Mwenzangu isizai lazima ziwepo shoga yangu.
Habibi, zipo istizai. Bweza mtoto wa kike, macho yawe mepesi.
Ukunjagi nne siku hiyo unajifanya mikono unakaa hivi.
Sasa wewe unabweza kwenye kula, mijicho imekutoka kwa unakuomba chenchi kitu gani?
Sasa sikilizeni, nilivyomaliza kule limishikaki nikakaa hivi cross kwamba I'm done, ili nisije yule atakuja pale anambia dada nitoe sahani. Kwa hiyo nikakaa hivi.
Pole shosti.
Crossing I'm done.
Anasema usivae ngozi ya kondoo wakati wewe ni chui, kama ni kula kula kabisa.
Uzungu uzungu mwenzangu.
Nimsome kama Peter au Dogo EPD, anapatikana Nkalakala Singida, tajiri wa mahaba huyo. Anasema kacheka yani. Anasema Darita wewe umenichekesha sana. Mimi mwenzako niliagiza chakula cha kushiba, ya nini nijitese? Flowers kutoka Changanyikeni huyo ameandika hivyo. Anasema Mamamia, sehemu ya mwaliko unatakiwa ujiachie, unatafuna ipasavyo sana, sio kuogopa hadi tumbo lako liseme stop.
Flowers.
Ni kitumu nishi huyo Kariakoo.
Weki tu wewe.
Ila mtu anayekula kwa uoga hapo Mariam Kitose anatafuna taratibu kwa meno ya mbele.
Kasungura.
Anasema da jamani, niliwamisi sana.
Masungura tena.
Anaitwa Zakaria toka Mbweni, anasema mkifikaga tu na kuaga na furaha sana, nawapenda sana, mnatufundisha mambo mengi sana na kila mnachokiongea huwa nakifanyia kazi, ila nampa pole huyo dada mwenye mapacha watatu, Mungu hamsaidie.
We love you too.
Leo utaendelea kusikiliza story
Yeah.
Aya,
yake.
Jamani dakika basi moja ya mwisho tumnani.
Huyu mwingine anasema sikiliza, hapana, naomba nifanye tano za mwisho.
Mama.
Mariam, tano za mwisho.
Faster, faster.
Shasha.
Anasema Mamamia, kipindi chenu napenda kusikiliza kila siku. Rita Mariam na somo wenu nakipenda sana, kinaniongezea maarifa.
Maarifa,
Anasema
Karibu.
madini.
Margaret wa Upanga anasema mimi nahisi labda ni aibu au kuogopa utaonekana unakula sana, lakini huenda huyo mtu wako cha kwake akamaliza bila uoga wote.
Ndio.
Yaani yeye amalize, mimi simalize, hiyo vipi?
Sasa si mimi si mtoto wa kike bibi.
Wewe mtoto wa kike tumbo sina, mmeng'enyo ufanyiki tumboni.
Mimi mtoto wa kike.
Anasema mimi sidhani kama haujashiba ujivunge ya nini? Kwani kuna shida gani kama unakula kula, mwenzio akujue kama anakumudu ama akumudu. Ila mimi nakula kidogo by nature, sina ulaji, kama nitashiba nabakiza pia.
Mi ongeeni lakini sio kwa siku ya kwanza.
Haili ni kutoka Kigamboni. Huyu anasema mimi naona hayo mambo yalikuwa ya zamani.
Dating siku ya kwanza.
Mr. Shegesha kutoka Bukoba.
Hayo ya kula na kumaliza eh.
Kula na kuacha.
Hayo ndo ya kisasa sasa. Haya kula na kumaliza ndo ya zamani.
Anasema kwani sisi wanaume hayo usiwalazimishe watu bwana.
Sasa hajawa specific.
Anasema kasema hayo ya kubakisha ndio ya kizamani. Yaani unabakisha wakati njaa unayo.
Na sio unabakisha, unaagiza kidogo.
Juma Mgulo wa Mpwapwa anasema jamani, niliachana na mwenzangu toka mwaka 2010 lakini cha ajabu mpaka sasa Naona huyu kaama sasa. Anasema damu nzuri Mariam Kitosi, Dada Rita Chualo, mama wa pilika pilika, somo mwenye istizai zake, ongeza bando leo kwenye kutoka na mpenzi wako ambaye ndio mnaanza mahaba na kunogesha ukaribu wenu kwenye mtoko wa chakula lazima ule kwa stara, hata kama moyoni bado unatamani. Sio swala la kula kwa stara, hapa tunazungumza kula kubakisha.
Umeona eh?
Kubakisha sio kwamba mtu hana stara.
Hivi kula kubakiza au kwamba mpenzi wake atarajia kwenye mahusiano yake mapenzi atakiwe kumaliza sahani.
Ni kula kubakiza. Kula kwa stara kuna ile mtu anatafuna madole antia mdomoni, antia maulimi, anaji huko ndio hiyo sio stara.
Msokono umemaliza kula unaagiza na kijiti cha, tunasema kijiti cha kujichokonolea. Unakumbuka tulikuwa tunaongeaga zamani. Sio toothpick.
Nasoma mbili za mwisho. Mama Given wa Arusha, jamani, hata mimi siku ya kwanza siwezi kula kama navyokuwa mwenyewe kiukweli. Haya, huyu hapa ya mwisho hii anasema kwa kweli hakuna jambo linaongeza furaha kama outing, kutoka na mtu unayempenda, kushiriki furaha pamoja na kupata chakula pamoja. Na siku nzuri sana hasa kwa wapendanao kuongea mambo yote ambayo hayajawahi kuongewa. Wengi wanawaza kula tu, lakini kuna mengi zaidi ya hayo. Godwin Mrina.
Haya, asante Mrina.
Haya, madam, twende kwenye mambo ya msingi.
Twende mama. Achilia madini.
Niachilie madini.
Ehe, vya
Ndio.
Jamani, kuna vitu vya muhimu sana pale ambapo tunapata mtoko kwa mara ya kwanza, aidha na wapenzi ambao ndo tunaanza nao mahusiano, ama inawezekana ndo mwanaume ambaye pengine mnatarajia kuingia kwenye mahusiano, kwa sababu mpaka umekubali mwaliko wake au mtoko wake, basi kuna kheri mbele, si ndio?
kufanya.
Sasa katika mtoko tukizungumzia kwenye masuala ya chakula, unapoalikwa sehemu, wengi huwa wanajikakamua na kumwalika mwanamke katika sehemu nzuri. Unaweza ukaalikwa kwenye hoteli nzuri ya kifahari ya nyota 5 ama nyota 3.
Ndio.
Sasa ukifika pale, kitu cha kwanza agiza chakula unachokijua.
Sawa sawa.
Kwa sababu mara nyingi tukipelekwa kwenye aina hiyo ya hoteli tunakutana na menu ambayo ukisoma unakuta vyakula vigeni, ama pengine inawezekana ni chakula ambacho unakijua
Vyakula vigeni mwenzangu.
Sema jina pale namna ambavyo.
lakini kwa jinsi ambavyo kimeandikwa pale, wewe kwako yakawa yale ni mageni.
Ukijui au namna wamechanganya spices zao zile, wewe unaweza ukashindwa mwenzangu.
Yes, ukashindwa kula. Kwa hiyo agiza chakula ambacho unakifahamu, na si vibaya ukauliza kama kuna chakula ambacho unakiona ukifahamu, si vibaya kama ukauliza, jamani, mimi hapa mbona sielewi,
Naam.
Tabia hiyo mimi ninayo.
au unapendekeza tule nini?
Yeah.
Kama umetoka na mtu ambaye ni muungwana, mwingine kuepusha shari na vitu vingine, anaweza akahisi inawezekana uka unajua ama usijue. Ye mwenyewe akachukua lile jukumu, mkakaa na menyu, mkashauriana, hapa tuagize hichi, tuagize
Nilikwambia kuna shoga yangu aliwahi kuagiza
Yeah.
hichi.
cappuccino akijua chakula.
Umeona matatizo haya.
Kuna mwingine aliagiza pilipili.
Lakini pia agiza chakula ambacho hakitakusumbua kwenye ulaji. Kuna aina ya vyakula ambavyo kiukweli kabisa kama umetoka outing, uko mbele za watu ama unakula mbele ya macho ya watu wengi, kitakusumbua kwa jinsi ambavyo unakula.
Yeah.
Vyakula kama zile sijui noodles, sijui tambi, unakula tambi ni ndefu, unakula yani haimaliziki.
Kama ulivyotolea mifano, Ndio.
Kitu kinashuka tu hapa
Unaivuta hivi, labda uwe mtaalamu.
Mara imeng'ang'ania kwenye kidevu.
Labda uwe mtaalamu. Lakini kama si mtaalamu, wakati mwingine jinsi ya ulaji wake inasumbua. Umeenda umeagiza sijui kitu kama baga, jinsi ya kuliweka pale mdomoni ukala
Mwenzangu.
Mama shuti uwachame.
ukafungua mdomo, kiukweli kabisa inakuwa haipendezi na haileti picha nzuri.
Akiana umenichekesha. Yeah.
Umeagiza kuna kuku, lakini kuna aina ya baadhi ya maeneo ya kuku, kuna zile parts za kuku zinakuwa zikakunyima uhuru wa kula.
Wa uko comfortable mwenzangu. Kama mgongo, mwenzangu
Ndio.
Mgongo.
mgongo.
Mwenzangu.
Hata vile vi chicken wings vina ulaji wake,
Vibawa vile
Yep.
vibawa vya kuku.
napo mtihani vile.
Kwa kama unaona kuna aina ya chakula ambacho kitakusumbua kula mbele ya macho ya watu au mbele ya macho ya yule mwenzi wako,
Mwenzangu acha.
Usiagize.
usiagize, acha.
Agiza samaki tu asiyekuwa na mifupa.
Agiza samaki asiyekuwa na mifupa, agiza chakula ambacho ni rahisi utakimudu wewe
Na miba, eti mifupa tena.
Yeah.
kukila. Agiza kitu ambacho hata kama unataka usitumie mkono ikawa ni rahisi kwako kuchukua hata uma kuki.
Tena kinara hapo kuna wengine mama hawajui matokeo yake kwenye kukata anajikuta ile nyama imeseleleka imeenda chini.
Ndio, kama hujui uma na kisu pia usijishauri.
Sasa sijui ataiokota uongezee. Na kuna wengine wana tabia mama wakitolewa hapo vinywaji.
Kiadhari.
Mtu anataka masifa.
Kabla sijamaliza, lakini pia usile kupita kiasi, eti kwa sababu umetolewa outing na kile chakula unalipiwa, hutoi pesa yako, kwa uroho unakushika.
Ukavembewa.
Wakati mwingine umepelekwa sehemu ambayo kuna buffet, kwa unafika pale
Yusta.
Analegeza nguo.
unajisevia. Unaenda kupakua hapa unakuta kuna kuku, hapa sijui kuna mbuzi, hapa kuna pilau, hapa kuna biriani, hapa kuna
We
Unajaza mwenzangu.
chips.
vyote mama.
Yaani kila kitu ukikiona unaona mate
Unatamani.
Unataka.
kwa hiyo unajikuta unapakua kila kitu unakula kupita Kiasi. Ama wengine sio buffet kwa sababu anaagiziwa, anaweza kuagiza kuku mzima na nini, basi sasa anafanya istizai. Anaagiza chakula kupita kiasi, matokeo
Anakomesha.
Na hawezi kumaliza.
yake anakula kupita kiasi, anashindwa kuhema. Umevaa kagauni kako kazuri mwenyewe umependeza,
Mwenzangu, mwenzangu, mwenzangu.
Nifungue zipu. Baby, nifungue zipu.
Au unahema, bahati mbaya unahema kifunguo kimeruka, Si umeshiba sana,
Alafu ndo kwa mara ya kwanza imekatika.
Ndio.
Au unabeua,
mambo yanatokea, au
Nye kweli.
unajua zile za kubeua.
unabeua.
Mi kuna mtu nilimwona kafungua zipu.
Umeona?
Kuna mtu nilimwona kafungua zipu. Kafungua zipu sasa akananilie. Akatafuta, akachukua kimtandio akajinini. Kumbe kashiba sana.
Akajitanda. Anahema, gauni linabana.
Mambo mabaya.
Ehe, kingine.
Sasa si unajua chakula kitamu kukiacha huwezi kumaliza, huwezi kuwa unakula kupita kiasi, unatia aibu.
Haifai. Jamani,
Wakati mwingine
Ndio.
utatapika.
chakula kinaweza kikafanya mmeng'enyo ukapitiliza, ukataka kwenda tumboni kuharisha.
Ndio
Aibu sio vizuri,
Tena hii
mwenzangu.
usijitie haya.
umenikumbusha hilo la buffet, hata waandishi wa habari wenzetu tukiendaga kwenye mabuffet.
Yanawakuta mambo.
Jamani, unakuta mwandishi wa habari kajaza sahani limejaa, mnasema hey, Mungu he.
Na vyakula vingine hata hawavimudu.
Si unachukua kidogo au kama ukiona nini umebaki nini hujatosheka, bora uchukue kidogo afu utarudi tena kwenye buffet.
Lakini pia kuna baadhi ya maeneo au yes, na ndio maana ya buffet, unaangalia kidogo, unakula, kama kikutoshi unaongezea.
Tuendelee. Ndio.
Lakini sio tena ndo kwa sababu umelipiwa basi ukaagiza kupita kiasi, au hata mambo ya kufunga, mimi sisadiki bwana.
Yani unaacha kwa siku ya kwanza.
Unaleta picha fulani ambayo sio nzuri. Umetolewa outing kwa umeagiza kupita kiasi, unafunga na kufunga.
Yani kwa siku ya kwanza ni kidogo spare.
Unajipa nani?
Spare yourself.
Lakini umesema kuhusiana na vitu na kuhusiana na vinywaji.
Kilichobaki vinywaji. Hey, mama.
Inawezekana wewe ni mnywaji lakini usinywe kupitiliza, sio jistahi, kunywa kidogo, kwa sababu kuna watu wakinywa kupitiliza tabia au
Ndio.
Na wanafanya vitu vya ajabu.
matendo yanabadilika. Kuna vitu vingi vya kufanya unapokwenda kwenye date ya kwanza, lakini leo tumeangalia swala la chakula.
Mwenzangu.
Kwa hiyo mimi nimeongea kidogo kuhusiana na chakula. Siku nyingine
Kuna mtu aliona mvua inamnyeshea.